Fanya hayo. Nimewahi kuonya sana kuhusiana na mgogoro wa EAGT na kuishauri serikali kwamba kumaliza mgogoro wa EAGT, kila mtu alipo atafute kivuli anachotaka awe chini yake, kwa sababu mali husika za mahali alipo sio nembo, sio usajili wa EAGT uliozitafuta. Kama ni usajili, wachukue ile nembo na ile karatasi wakaliweke sokoni, wakaliweke mlimani, wakaliweke mahali popote, wakaliweke popote lile kanisa lile usajili likusanye watu. Kama sivyo, ndio maana huko huko EAGT unaweza kukuta kuna mahali pana watu wengi, kuna mahali pana watu wachache. Hii ni tafsiri. Kukusanyika kwa watu na maendeleo ya kanisa hayaletwi na watu, yanaletwa na mtu aliyeanza pale. Watu wakitoa michango ya aina yoyote au sadaka, wanashukuru Mungu aliyewaponya kupitia mtu yule. Na ndio maana sio mahali pana jengo la EAGT, pana kanisa la EAGT na makanisa mengine yoyote. Sio kila mahali pana jengo la ghorofa, pana watu wengi, pana maendeleo makubwa. Hapana, ni mtu ambaye sehemu kubwa wanakuwa wameriski familia zao, wameuza vitu vyao. Madhabahu ni mahali pa kuponyea watu, na mmiliki, msemaji wa hilo eneo wa mwisho anakuwa ni yule. Watu wakienda pale wawe wameona moyo wa mtu yule au wamenufaika na mtu yule, ndipo watoe kitu kwa mtu huyo. Ndivyo watu wanavyotoa. Watu hawatoi popote. Otherwise makanisa yote angekuwa na muonekano mmoja. Sasa natumia nafasi hii kuikumbusha tena serikali kwamba inawezekana kuna watu wana nguvu huko ndani ambao watafanikisha jambo la kupora majengo ya watu watakaokataa kuwa upande au pamoja na Mwakipesile. Ninawaambia kuna hukumu ya Mungu. Mimi ni mtu wa Mungu. Nawaambia kuna hukumu ya Mungu. Kiongozi yoyote wa serikali, msajili, waziri wa mambo ya ndani, waziri mkuu, rais, mahakama. Najua kuna sheria mnazitafsiri, lakini ukweli umo kwenye mioyo yenu. Umo kwamba hiki tunaamua kusimama nyuma ya sheria, lakini tunafanya ni uporaji na utapeli na dhuluma. Nawaonya mtu wa Mungu, sauti ya Mungu duniani. Nimeshauri, nimepitia hapo EAGT ili na wengine wote mjue jinsi ya kuwa treat. Nishashauri sana huko nyuma kumaliza mgogoro wa EAGT. Kila mtu, kila mchungaji mahali alipo aamue awe chini ya nani. Kama huyu mwingine ana maongozi mazuri, watakuja chini yake. Lakini kama yupo kibabe, watu hawezi kuendelea vizuri kwa na mioyo mizuri kukaa kibabe. Mimi Mbarikiwa, mimi nina watoto ambao wameshawahi kuondoka. Wameshawahi kuondoka, niliwaachia vyote. Wakienda wanakokwenda, wakishakuta no, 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 no. No, kule tulipata hifadhi kubwa kuliko mali hizi, huwa wanarudi. Lakini kupora, naita kupora. Sheria mnaweza mkaitafsiri vyovyote, ikabariki, ikafunika, ikaufunika moto, ikaufunika moto, ikafunika kinyesi. Lakini mimi naita kupora. Hawa wanaotaka nisikie mwanzoni kwamba msajili alipokutana nao, si watu wa CPC, si nani, aitoa hoja akasema sasa wanapotaka kusajili kanisa lingine, ikiwezekana wasajili mali ambazo zinasimamiwa na uongozi za umma za pamoja, vyuo, mashule, vitega uchumi vyovyote vibaki kwenye uongozi wa EAGT, ila mali ya kanisa mahali walipo, mali ya kanisa mahali walipo, hiyo mali ibaki chini ya mchungaji aliyeko pale, ndiye amue aelekee wapi. Serikali, msajili wa jumuiya za kijamii, waziri wa mambo ya ndani, waziri mkuu, rais, chonde chonde chonde, simameni nyuma ya utu na haki, sio ya kipengele cha sheria ambacho nahisi kinatafsiriwa vibaya. Hakina kusudi hilo la kufanya uporaji. Kama kinavyotafsiriwa ndivyo, kirekebishwe mara moja.
Mara moja, kwa sababu yuko Mungu mhukumu wa haki. Ninaongea haya nafahamu. Kwa hiyo ninamaliza aka kipengele, nimemaliza kipengele ka EAGT, narudi kwenye fundisho langu.